Bwana Ndevu, ni lazima umchunguze mke wako Chaunabe. Haiwezekani hawe anajua mambo mengi namna hiyo. Lazima kuna jambo limejificha analijua zaidi. Ndiyo, jitahidi ufanye kwa kadri uwezavyo. Hata ufanye mpango wa siri juu ya kumchunguza. Ikiwezekana uanze na simu yake.
Uko sawasawa Bwana Razaki. Ni lazima nifanye uchunguzi wa kina, kwa sababu mambo anayoniambia Chaunabe kiukweli siyaelewi kabisa. Yaonekana ni kama mtu aliyekuwa akinichunguza taratibu chini chini kuhusu mahusiano yangu, na baadaye yaonekana aligundua na mahusiano na Chausiku. Sasa kuanzia hapo sijui nini kilitokea, maana ananiambia kuhusu mambo yote niliyokuwa nikiyafanya, kuanzia ule mpango wangu wa apartment hadi mambo mengine niliyokuwa nafanya na Chausiku, yote anayafahamu.
Ndevu, kama nilivyokuambia awali, hapo ni lazima uhakikishe unaipata kwanza simu ya Chausiku na kuikagua ndani ujue kuna nini. Lazima kuna mambo yatakupa mwongozo, nina uhakika huo.
Bwana Razaki, mimi kushukuru sana kwa ushauri wako. Walau umefungua ulimwengu mpya katika ubongo wangu, manake ubongo ulilala. Sasa nimeamka. Ndiyo, Chausiku amekufa, kuna mpango umefanyika na nahisi huu mpango Chaunabe anaujua. Sasa ni lazima nichukue tahadhari na nihakikishe namchunguza kwa kadri ninavyoweza. Nitakupa majibu kwa kadri ninavyofanikiwa. Asante sana rafiki yangu. Na sasa ndo naonyesha maana halisi ya urafiki. Sio wakati ule nakufuata na matatizo wanikimbia. Sasa tuko pamoja. Nimefanya haya kwa sababu wewe ndio ulinishauri. Lazima tuwe wote Razaki hadi mwisho wa mchezo.
Ndiyo hivyo mkubwa Chadogi. Yule mwanamke ni kama anatuchezea mchezo wa ajabu hivi. Hapa amenipa kazi ya kukuua. Yote kwa sababu anadai hana hela ile ya kutulipa yote kwa pamoja. Hivyo amenipa mchongo nkuue ili anipe milioni 30. Sasa mimi nimekupa mchongo wote, wewe ndio utaamua tufanye nini.
Vizuri sana Kipanga. Sasa wewe hakikisha unashirikiana naye kwa namna anavyotaka. Yaani usije ukaenda kinyume naye. Hiyo pesa akikupa wewe chukua, halafu tutagawana. Mwisho wa siku, ili deni ambalo anahisi mimi na yeye tutamalizana kwa mfumo anaotaka, atalilipa mara tatu yake au zaidi ya hapo. Una wazo gani Kipanga?
Kama vipi tumuue? Ndiyo, tumuue Chaunabe.
Kipanga, nimekuelewa, lakini kwa sasa huwezi kumuua Chaunabe. Ni lazima tuchukue hata hiyo milioni 30 kwa ajili ya kufidia deni letu. Kimsingi kama ameshakupa advance, inabidi unikabidhi hiyo hela ili wewe uende kumalizana naye. Hapana, hajanipa keshi mkononi, ila amenipa pete ya dhahabu pamoja na hereni kama advance, kwa sababu hana hela. Hivyo baada ya kumaliza kazi yetu atanipa mkufu wa dhahabu wenye thamani ya milioni 20 pamoja na hii pete na hizi hereni, itakuwa ni hiyo milioni 30.
Kiukweli sijui hata nishike lipi niache lipi, lakini kwa sasa ninaamini moja kwa moja Chaunabe pamoja na mume wake wamehusika na kifo cha mtoto wangu, ingawaje sijaijua sababu ni ipi.
Unachokisema kipo sawasawa Zubeda, lakini kama unavyojua mambo ya sheria yanataka ushahidi ukamilike. Yule shemeji kubwa na ndevu ameonekana kwenye uchunguzi wangu ulivyofuatilia, alikuwa amempangia apartment ile Chausiku na alikuwa anaingia naye humo ndani. Sasa kimsingi yaonekana humo ndani alikuwa anaenda kumfanyia mambo machafu mtoto wangu. Roho inaniuma sana, Lakini chumba kile akikuwa na CCTV kamera ya kumrekodi kupata ushahidi kujua kama kweli alikuwa anambinua mtoto wangu na kumfanyisha mazoezi yasiyo na lazima.
Imani yangu huu ni mpango wa Chaunabe na mume wake, kwa sababu haiwezekani jambo hilo hilo pia lilifanya kwangu. Mkude, unajua hata mimi shemeji yangu Ndevu nililala naye. Ndiyo, alinirubuni kwa kunipa fedha. Hata hii grocery unaona alinifungulia yeye kwa siri, na mimi nikaingia mkenge. Nilishindwa kujizuia, tamaa mbaya, nikajikuta ndafanya mchezo wa kukaa bila nguo na shemeji yangu.
Kwa maana hiyo hadi wewe mama mtu umetafunwa tayari, umegongwa muli. Sasa huyu baba shetani au mtu wa namna gani? Yaani amemuoa Chaunabe mdogo wako, kala mdogo mtu, kala dada mtu, kala na mtoto mtu mmoja huyo huyo.
Bosi, kila kitu kimekamilika. Ninavyozungumza na wewe, Chadogi tayari ameshabadilishwa jina na anaitwa marehemu Chadogi. Kwa hivyo mimi na wewe tunaweza tukamalizana sasa, kila mtu afe na chake.
Vizuri sana Kipanga, mimi nakuamini, ingawaje bado sijapata majibu au taarifa kuhusu kifo cha Chadogi, lakini naamini kwa sababu umeniambia utakuwa umetekeleza kazi yako ipasavyo. Kesho tutakutana tena mahali hapa muda huu ili nikupe ile amana yako iliyobaki. Nitakupa mkufu wa dhahabu, mkufu wa kumbukumbu ya mume wangu. Ukauuze huo mkufu kufidia deni lako. Nadhani mimi na wewe tutakuwa tumemalizana.
Kwenye kumbukumbu zangu nakumbuka kuna kitu uliniahidi nje ya hiyo cheni ya milioni 20. Uliniambia utanipa zawadi hiyo kama malipo ya fedha, lakini pia kuna kamchezo kengine uliniambia utanipa, mbona hukazungumzii?
Na wewe hausahau. Najua nimeshakumbuka, nilikwambia kuhusu kale kamchezo katam, kamchezo katam katam, nishakumbuka vizuri. Sasa Kipanga, mi nafikiri kwanza tumalizane kuhusu hela, halafu hilo tutalifanya siku nikiwa kwenye mudi nzuri. Unajua bado sijakaa sawa, swala hili la Chausiku linanisumbua kichwa. Nataka nimalizane na kila mtu nipoteza ushahidi, halafu ndo niende kutubu dhambi zangu nilizofanya.
Iko ndio kitu nilichojifunza katika maisha. Hakuna jambo baya kama kushobokea shobokea ndugu wenye uwezo eti kisa we maskini. Muone, yani umetoka kijijini huko umekuja mjini kwa ajili ya shida zako, mmejikuta we na mwana wote mmesanzuliwa na mtu mmoja na dadako sijui mdogo wako. Sasa mimi nawe mahusiano yaendelee kwa sababu gani? Tunaachana hapa hapa, narudi kwenye protoko zangu za kazi.
Sasa we Mkude, kwa sababu nimekuambia ukweli ndo nataka tuachane. Tuachane tu. Kwani unadhani mi nilikuwa nakupenda? Mi ndo nilikuwa namfutia kasi upendo. Hatujaonana muda mrefu, penzi lilikuwa hata halijarudi vizuri. Eti unataka tuachane, unanitisha. Tuachane? Kwani alokufa naye si mwanao? Au huna uchungu naye kwa sababu ndo hujamlea? Nisikie nikwambie kitu Mkude, mimi sio kana bembeleza penzi kwako. Niko na wewe kwa sababu wewe mtu wa sheria na mimi nina matatizo. Halafu kilichotuunganisha uzuri zaidi huyo mtoto ni wa kwetu wote. Kwa hiyo kazi kwako, unisaidie au uliache jambo kwa sababu ya wivu wako wa kijinga. Kwanza mtu wenyewe nilimpa mara mbili, mara mbili nayo nyingi.
Hebu toka zako hapa, wache kujitetea na umalaya malaya yako wa kijinga. Sasa we unavyofikiri mtu kama ukimpa mara mbili ndo inapita kwa pembeni?
Maana yake huyu mtu tayari kashakuzindua, anakujua hadi rangi yako ya kalio, alafu eti mna minjisifu na mwanamke. Mimi na wewe tumeachana kweli. Hapa mimi nasimamia kesi tu. Kwanza mimi mwenyewe niliamua kwenda kuacha dawa yangu ya mapenzi kwa sababu yako. Nikasema nimekutana na Zubeda, basi ngoja nitulie dunia na mambo mengi nisije nikayavaga ya kuyavaga. Kumbe nawe mshenzi, mtu malaya wako hujacha. Ndio maana kijijini nilikukimbiaga. Kwanza hiyo mimba Chausiku yenyewe nilikuwa sina uhakika kama ya kwangu. Mtu malaya unaona mara mbili ndogo, mara mbili ndogo, na kati ndo tayari mtu kakuza tika. Basi kama nilivyokueleza Bwana Ndevu, huyo mtaalamu wangu mimi nitakukutanisha naye. Mtaalamu wa kusoma SMS za mpenzi wako bila ye kujua. Huyo mtu hatari nakwambia. Yaani unaunganisha simu ya mke wako kwenye simu yako, kila anachokifanya wewe wakiona huku. Ndio maana nakwambia. Lakini pia hiyo inayounganishwa inatakiwa mtu asiwe na wivu. Ndio sheria yake namba 1 hiyo. Kwa sababu ukiwa na wivu watu watakufaga huko nje za nchi ilikoanzia imefungiwa hiyo. Kwa hiyo huyo mtaalamu mwenyewe afanya ya mambo kwa siri. Unatakiwa kuwa na kaba Bwana Ndevu, maana unaweza ukakutana na mtu anachati na mke wako amsifi kwa mambo mazuri aliyompa.
Bwana Razaki, hii wiki itakuwa umelalia sana upande wa kulia, maana akili yako inachaji kwelikweli. Kila ushauri unaonipa jiwe, kila ushauri unaonipa nondo, kila ushauri unaonipa wapeja sikioni kwelikweli. Hapo sasa nimekukubali. Niletee huyo mtaalamu wa kuunganisha kusoma SMS za mpenzi wako bila kujua. Kwanza mi wivu sina wewe. Aliyokuambia mi na wivu nani? Moyo wangu wenyewe wa bati. Nishafurugwaga mapenzi huko nilikotokaga, sasa hivi naona bora niwe malaya tu. Alafu sasa we rafiki yangu kweli, sasa nimeamini. Hivyo twenda sambamba kwenye kila hatua. Sasa nadhani basi ungefanya haraka sana nikutane na huyo mtu, maana sina muda wa kuchelewa.
Haina shida Bwana Ndevu, ila ndugu yangu tulikosea sana, huo ndio ukweli. Ni kama mtu aona huwataki ndugu nyumbani kwako, bora useme bwana, hebu fungeni virago muondoke. Lakini wewe ulipokuja kulalamikia kuwa wakana ndugu wa kuchosha, mimi ndo nikakushauri kwa sababu wote wa kike, we wale wale watafune. Baadaye wakija kujuana kama walitafuna watakimbia nyumba wenyewe.
Yaani Razaki, tangu uanze kunishauri rafiki yangu kwenye ushauri ule ulitoa boko kwelikweli. Yaani ningejua hata nisingekufuata kukuuliza. Mambo yalionitokea nakwambia sasa hivi imekuwa shida. Natafuta pa kutokea sipajui. Yule Chausiku atulia siku mbili, atulia siku tatu. Siku ya nne mara akatokea kwenye kikombe cha chai, mara atokee kwenye beseni la maji, mara nimuone kwenye kioo nikijitazama. Yaani nakwambia heka heka. Mbaya zaidi kuna muda ajia hadi chooni na kwa sina mavazi. Basi natamani nikurupuke nikimbie, ndo nasema he, sasa nikikimbia niko hivi, tatoka nje nianze piga watu kamera huko, utakuwa mtihani.
Hebu ngoja kwanza Bwana Ndevu, kwani huyu Chausiku anapokutokea hasa nini anachokitaka au asema jambo gani ambalo yeye anadai kwako wewe?
Yaani yule Chausiku ni mzimu mjinga. Yule mtoto mzimu, lakini hana akili. Ye kila akija hanifosi mimi twende polisi, eti nikawaambie polisi nimesababisha kifo chake. Sasa mimi namuuliza kifo cha kweli nimesababisha kivipi? Anasema wewe ndio sababu, ndio chanzo, lakini hujaniua wewe, ila ndo umesababisha. Lazima ukaeleze uliokuwa unanifanyia kwenye apartment. Sasa wewe waona jambo la heri hilo?